Rafiki yake sana huyu naye amefika hapa, alipopendeza azungumza na waandishi wa habari hapa. Habari yako Mobetto?
Salama, habari yako?
Salama, umependeza.
Asante sana.
Heri ya mwaka mpya.
Naye pia.
Huyu nani amekupendezesha leo?
Mwenyewe Mobetto Styles.
Okay.
Yes.
Tulizungumzia hili swala ambalo umealikwa hapa na Haji Manara na Zailisa kwa upande wako.
Haji Manara mimi ni kaka yangu, nimekuwa naye katika heka heka zake zote. Kwa hiyo hii ni hamu nyingine tena tukawa tunamsupport na pia kumsherehekea yeye kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa ya mchumba yake mpya. Kwa hiyo mengine nadhani nitayaona ndani. Yes.
Haji Manara anaonekana anapenda sana pia ushikaji wako kwa sababu akikuposti wewe caption kidogo inakuwa ushikaji sana.
Ni ndugu yangu, ni ndugu yangu, amekuwa ndugu yangu, tumeshirikiana kwenye mambo mengi kwa muda mrefu sana, pia nafanya naye kazi, kwa hiyo yeah, ni kama familia kabisa kabisa. Mimi nikienda kwa kina Haji najihisi kama niko nyumbani kabisa kabisa. Yes.
Kwa sababu ushemeji haufi, inawezekana uwifi pia haufi Hamisa. Na inawezekana hiyo ndio sababu ambayo unaishi nao vizuri mawifi zako wote ambao wamepita kwa kaka Haji Manara.
Sasa sisi wengine tunafanya nini? Kaka anaamua, kaka anapenda hivyo, na mawifi zangu pia waliopita hawana shida yoyote, ni watu ambao pia naishi nao vizuri. Yes, tunasapotiana hapa na pale, na hata huyu pia tutampokea hivyo hivyo.
Mmepokeaje Zailisa aliyakuwa pia mpo katika kazi moja pia ya uigizaji?
Tumempokea vizuri vizuri sana. Ni binti ambaye ni mchangamfu, ni mkarimu. Yeah.
Basi.
Yes, asanteni sana.
Mimi nataka niongeze kitu.
Yes.
Hamisa bwana, mi kwanza nikupe hongera, umependeza by the way.
Thank
Tunaona kuna pete hapo kidoleni, what's wrong
Pete yangu imekuwa hapa kwa miaka mingi sana niko nayo.
Kwa kumaanisha sio ile pete ya uchumba.
Yeah. Na sio kidole cha uchumba. Yes, na nishaulizwa hiyo swali mara nyingi sana. Yes.
Sawa sawa. Hamisa 2024.
Sasa kuelekea hii siku ya leo ya pete, kuna baadhi ya watu wanahisi labda hii penzi ama haya mahusiano hayawezi kufika popote. As you know, unafahamu Haji Manara vizuri sana. Una kipi cha kuzungumza kwenye haya mahusiano?
Wanasema unachomwambia mwenzako ndicho kinachokuja kwako. Kwa hiyo mimi namwambia heri. Hakuna mtu ambaye anataka kuingia katika mahusiano yasifanye kazi ama yasifike mwisho. Ni vitu vingine ni vya kidunia, vya kibinadamu, hauwezi ukaingilia, lakini namwambia heri na ninaona kabisa kwamba wanaweza wakadumu.
Sawa sawa. Kwenye zile trending ambazo kwa zinaendelea kuna la mwisho Hamisa.
Thank you so much. I have to go. Thank you so much. Yeah, I have to go.